Ongoro, nimeokoka na Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Amina.
Amina.
Wacha tuende tukaombee kwa ajili ya neno. Funge macho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo njema ambayo umeweza kunipatia ili niweze kuwahubiria watumishi wako na kuwabariki na neno lako Yesu. Naomba neno ambalo naenda kuwapatia likaweze kuwajaza na kuwatia nguvu na kuwasaidia maishani, maana wewe ndio unaweza. Na katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kukushukuru.
Amina.
Msifu Yesu.
Amina.
Msifu Yesu tena.
Amen.
Neno ambalo tunaenda kujifundisha kwa ajili ya siku ya leo ni kuhusu kutambua uwepo wa Mungu kati yetu. Amina.
Amina.
Maisha yetu siku hizi tumekuwa tunapokumbwa na majaribu ama matatizo kidogo, tunasahau kwamba Mungu yuko katika maisha yetu na yeye ndiyo ambaye tunafaa tuende kumtokea wakati ambapo tuko na shida. Amina. Mnenaji, twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 31 mstari wa 6 inasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa,
Ndiyo. Iweni hodari na moyo wa ushujaa,
msiogope wala msihofu,
msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wetu.
kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Ndiyo. Endelea. Unaweza tia hapo. Neno lazidi kutuambia siku ya leo, iweni na moyo hodari na ushujaa, msiogope wala msihofu. Tusihofu maisha yetu wakati ambapo tunakuwa na taabu, kwa sababu Mungu yuko nasi hadi mwisho. Kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kuwapungukiwa wala kukuacha. Neno linatuambia Yesu hatapungukia wala kutuacha wakati ambapo tuko na shida. Wanadamu wenzetu wanaweza kutuacha wakati ambapo tuko na shida, lakini Mungu ndiye aliyetuumba, yuko na sisi wakati wowote hadi tamati. Amina. Twende katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 18.
Kitabu ni Zaburi 34 mstari wa 18 inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliobondeka roho huwaokoa.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa ngoja nifike hapo. Endelea.
Nitarudia. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo,
Ndiyo.
nao waliobondeka roho huwaokoa.
Ndiyo, endelea.
Mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Ndiyo. Unaweza achia hapo. Neno lazidi kutuambia katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 18 na 19 inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Neno lazidi kutuambia wakati umevunjika moyo, huna mahali pa kwenda. Bwana ndiyo wakati anapojisogeza kwako, na wewe unazidi kumtafuta kwa bidii wakati kama huo.
Amina.
Na waliopondeka roho huwaokoa. Kama umepondeka roho, mambo na majaribu na kusumbua maishani, Mungu atakuokoa na hayo. Mungu ndio tatizo la mambo yote. Amina. 19, mateso ya mwenye haki ni mengi. Neno lazidi kutuambia kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, na hata Yesu mwenyewe alionyesha kwa mfano wake, yeye pia alipokea mateso. Leo hii tuweze kujifunza kwake. Mateso ni mengi, lakini tunapokumbwa na mateso, Mungu ndiyo suluhisho. Amina. Lakini Bwana humponya nayo yote. Yesu atatuponya na mambo yote na shida zote. Twende katika kitabu cha Waebrania 3:13.
Kitabu Waebrania mlango wa 3 mstari wa 13 inasema, lakini muonane kila siku,
Ndiyo. Mwonyane.
lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo,
Ndiyo.
Ndio.
Ili mmoja wenu asifanye ugumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Ndio. Sawa, unaweza achia hapo. Neno nazidi kutuambia, lakini muonyane kila siku maadamu iwapo leo, ili mmoja wenu asifanye ngumu kwa udanganyifu wa dhambi. Inazidi kutuambia tuzidi kufundishana kwamba Mungu yupo na ndio suluhisho ya matatizo yote. Ndio ili tusije tukafanywa kuwa na moyo mgumu wakati tumekumbwa na matatizo tukaona Mungu hayupo, Mungu hatuelewi, hayupo na sisi. Lakini kumbuka, hata wakati wa mtihani mwalimu huwa ako kando amenyamaza kimya, anangojea umalize mtihani ndio akuonyeshe makosa yako. Amina. Usione Mungu ako kimya, anangojea kuona umuite ndio aweze kushughulikia. Amina. Hata ukiona pia ile story ya wanafunzi wa Yesu wakiwa katika ile boti na kulikuwa na mawimbi na radi. Yale mawimbi na radi hayakumwamsha Yesu, bali ni wale wanafunzi walipomwamsha ndio akasikiza na kuwajibu. Amina. Mawingu na radi ambayo ni shida zetu hazitamwamsha Mungu. Ni kilio chako ndio kilichomwamsha Mungu na kuponya. Amina. Twende katika kitabu cha Yeremia 29:11.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Ndio. Asema Bwana. Ndio, endelea. Endelea 12 pia.
12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Ndio. 13.
13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Ndio. Unaweza achia hapo. Neno nazidi kusema katika Yeremia 29:11, maana anayajua mawazo yenu ninayowazia ninyi, asema Bwana. Mungu anajua mawazo ambayo ametupangia sisi siku ya leo. Anajua mawazo yetu. Ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu ndiye anayetupatia tumaini wakati wanadamu wameshindwa kutupatia hiyo tumaini. Ametupangia mambo mema. 12, nanyi mtaniita, neno lazidi kutuambia tumuite, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Unapomwita Yesu na kwenda kumuomba, ndipo atakaposikiza maombi yako. Shida zako hazikusikiza Mungu. Ni wewe na kilio chako na vile unapomtafuta Mungu, ndio Mungu atasikia kilio chako. Amina. 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponiita kwa moyo wenu wote. Mkimtafuta Mungu na kumuita kwa mioyo yenu yote, Mungu atakuwa nawe na atakusikiliza neno lako, kwa sababu ameona mwanangu anapitia mambo mengi na ameniita. Amina. Naye atasikiliza. Twende katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18 inasema,
Ndio. Endelea.
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ndio. Unaweza achia hapo. Leo nazidi kutuambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sio wakati Mungu amekusaidia na kuokoa katika mambo yote unasahau kwamba Mungu yupo. Unaanza kupata starehe, unaanza kupata mambo mengine. Wakati ambapo umebarikiwa ndio wakati ambapo unazidi kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Ndio ili ukikumbwa na shida tena, Mungu anajua mwanangu hawezi nisahau nikimbariki. Kuna watu wakibarikiwa wakipata mali kidogo wanasahau kwamba Mungu yupo. Wanaingilia mali ya dunia kupiga sherehe na starehe za hapa duniani. Ni sawa tu mwenye alikupatia hiyo mali ndio ufanye hiyo sherehe, uweze kupatia shukrani. Amina.
Katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Zaburi 139 mstari wa kwanza inasema,
6 36.
kitabu ni Zaburi 30 na 136 mstari wa kwanza inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndio. Ndio. Ni za milele. Amina. Naweza tulia hapo. Neno lazidi kutuambia mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa fadhili zake ni za milele. Fadhili za Mungu haziishi, si kama hizi zingine za Illuminati. Ukipewa kitu lazima utoe mtu wa familia yenu. Mungu hahitaji hiyo. Mungu akikupatia baraka ni bora muabudu na kumpatia moyo wako, na fadhili zake ni za milele na milele, si hapa duniani peke yake, bali na hata mbinguni. Amina. Hiyo Zaburi 86:12.
Kitabu ni Zaburi 86:12 inasema, nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, na nitalitukuza jina lako milele.
Ndio. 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 Amina. Endelea na 13.
13. Maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana, umeiokoa nafsi yangu na kuzimu.
Ndio, naweza tulia hapo. Neno lazidi kutuambia nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu, kwa moyo wangu wote nitalitukuza jina lako. Mungu anataka tuweze kulitukuza jina lake na kulieleza kwa watu wengine, ndio aweze kujua uzuri wake na mambo mema ambayo anatendea sisi. Amina. Maana fadhili zake kwetu ni nyingi sana, umeipona nafsi yangu na kuzimu. Yesu hakupatii mambo ya duniani peke yake, bali pia anaiponya roho yako na kuzimu na kukupeleka mahali pazuri. Twende katika kitabu cha Maombolezo 3:22. 3:22.
Nitasoma kitabu ni Maombolezo 3:22.
Ndio, na 23.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Ndio. Ndio.
23. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Ya, naweza achia hapo. Neno lazidi kutuambia ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Bwana haangalii watu wanaotenda mema na mabaya. Yeye anaangalia watu wote na kuwapatia huruma zake. Kwa maana mkuu anajua zote na waangalia watu wote wanaoishi dunia. Amina. Hata tusiwe na ubaguzi kwamba huyu ni mtenda dhambi, tumtenge na hivi. Mtenda dhambi amekuja ndio ili wewe uweze kumpatia neno na aweze kuingia katika Biblia na aweze kulisoma. Amina. Kwa machache pate kubarikiwa.
Tumsifu Yesu wapendwa.